Nahisi ya kwamba kuna watu nasikia kuna watu watatu katika hii taifa la Kenya. Kuna watu watatu nahisi hao watu ni watu wakubwa sana katika taifa la Kenya, na nasikia wataondoka, watafariki. Let me use that word. Watu watatu wakubwa sana. Watu watatu wakubwa sana. Watu watatu wakubwa sana. Na hawatajulikana wamekufa namna gani. Yani zitakuwa vifo za kustua, za mshangao. Maana inaonekana itakuwa kama mitego wamewekewa na wataenda na waende. Na ni sababu ya siasa. Sio sababu ya utajiri wa nyang'anywa ama nini. Ni sababu ya umaarufu wa siasa. Hivyo ndivyo nasikia watu watatu. Na itakuwa kama mtego, na hivi karibuni kutakuwa na hofu kubwa sana, maana after those deaths kutakuwa na machafuko sana ya vita za kikabila na zingine za wenyewe kwa wenyewe. Na hapo hiyo vita nasikia ya kwamba itapiganwa na haitatulizwa. Makai wakwa tuteithie tuhoe. Haitatulizwa. Mungu atusaidie tuombe sana. Hiyo vita haitatulizwa na yeyote, na itasukuma watu mpaka mahali mnapanga next year ati kuna uchaguzi. Hiyo vita Kenya itakuwa baya sana sababu ya hizo vifo tatu. Kenya itakuwa baya sana. Kenya itakuwa hali baya sana wakati wa hizo vifo za watu watatu. Na kutakuwa na kuinukania sana, na maisha yatakuwa gumu sana, na kutakuwa na ukosaji wa usalama mkubwa sana, na vita nyingi sana zitakuwa zikiingilia sasa mpaka kwa familia, families to families, na ni kitu itakuwa na moto mkubwa sana. Mungu tuwasaidie, tuungane, tuombe. Ndamũthaitha andũ a Ngai, ĩtĩkĩrai tũhoe, kubalini tuombe, ĩtĩkĩrai tũhoere bũrũri witũ, ĩtĩkĩrai tũhoe, kubalini tuombe nchi yetu ya Kenya. Kuna moto utawaka, kuna moto ninaona utawaka, na sio moto mdogo vile mnavyofikiria. Moto mkubwa sana wa vita za kisiasa. Na hapo tusipoomba, msifikirie kama mtasimama kwa uchaguzi. Na waomba tafadhali, tuungane pamoja, tuombe. Siwadanganyi, hamtaweza. Maybe mumtoe na damu za watu. Na waomba tafadhali wapendwa, watu wa Mungu, viongozi, kama tu mko na huruma na taifa letu, kama tu mko na huruma na taifa letu, na waomba na ninawasihi, Kutoka ile sauti ninahisi, kutoka yale mambo ninayasikia, mulio, kilio cha watu wakilia, Kenya inaonekana ikiwa kakitu kadogo sana, kakiwa na watu wenye hawana mbele na hawana nyuma, kwa vile watakuwa wamepigwa na maisha, kwa vile watakuwa wamechanganyikiwa. Sababu acha niwaambie, hamtaweza kutoa President Ruto kwa kiti. Kama mnapanga kumtoa, hamtaweza. Tafadhali na wasihi, kama tunahurumia watu wetu, before tuende mikutano ya siasa, na wasihi viongozi, wamama wale mko viongozi, wale mnao sikia kwamba tunaomba Mungu, wachungaji wale Mungu amewapea nafasi ya kusimama, kubalini tuungane kama taifa moja. Tusikubali mtu kuungana na watu wale anaoongoza. Tuungane kama taifa moja, tulilie taifa ya kesho na generation ya kesho. Na wasihi, na wasihi kwa hakika, na ni ukweli wa ule Mungu anayeniambia, hamutatoa, hamutamtoa, hamutamtoa, si wadanganyi, hamutamtoa. Kumtoa ni damu, damu nyingi sana itamwagika, damu nyingi ndio itamwagika. Lakini tukienda kwa Mwenyezi Mungu, ataamua hii kesi mwenyewe. Kwa hakika ninawaomba, ukiwa uko pale uko na uchungu wa wale watu ungetaka kukalia kiti uwaongoze, viongozi wa every county, if you are a leader of those 47 counties of this nation, na unatamani kuongoza watu wa Kenya, before kwenda kupiga siasa, sababu ya kesho ya hao watu unaotaka wakuje wakusupport, tafadhali na waomba waite, waambie kujeni tuende kwa maombi. Mnaweza kuwa nyinyi hamuoni, na ni ukweli, mko na umaarufu wa kuunganisha watu, nasi tuko na umaarufu katika ulimwengu wa kiroho kuongelesha Mungu tu na asimamishe ile wingu. Na waomba, na waomba, na waomba, na waomba our deputy president, former deputy Gachagua, na waomba Kalonzo Musyoka, na waomba, na waomba, na waomba wale wote mnaoungana mkizunguka sababu ya kuleta amani Kenya. Amani haitaletwa na siasa, tafadhali, italetwa na maombi. Na tuko hapa kama watumishi wa Mungu, tuombe. We have nothing else. I know kuna wachungaji wa Mungu wanaweza simama pia kwa mwanya. Tuombe, tuunganishie watu pamoja. Na kwa hakika tukililia Mungu kutoka asubuhi, Mungu wetu atasikia. Ni mambo mengi hatuwezi yaongea hapa, tutakuja kuyaambia Mwenyezi Mungu, maana sio yenu, ni yake Mwenyezi Mungu. Yale anaotaka tusimame tumuombe. Akina Matiang'i, tafadhali na waomba. Our Pastor Dorcas, na waomba. Sabina Chege, you are my friend, na kuomba. Madam Rees from Kinyona, na waomba. Honorable Amuratha, Gathoni wa Mũcomba, Ngai niĩ ma nĩ ndĩramũhoya, ndamũhoya tu, ndamũhoya tu, ĩtanai tu mahoya, mwitane, muitane tu tuhoe, tuondoe ya kusema mimi niko hivi, mimi niko hivi. Kwa wakati huu tuondoe joto za siasa, joto za vile vitu mnataka kupigania. Tulete watu pamoja tuombe. Tondu mamwaga gwĩtana tuhoe. Rekei ndĩmwĩre nĩ gũgũteng'erwo. Rekei ndĩmwĩre nĩ mũgũitanga indo cianyu. Nĩ mũgũte ona nginya ciana cianyu, andũ acio othe ndĩragweta. Nĩ mũgũte indo nyingĩ mũno. Mwaga gũkĩra tũhoe. Ndĩrenda kũmwĩra ti kwega. Mũtanathiĩ kũhũra siasa. Woi ndamũthaitha na Ngai. Ĩtĩkĩrai tũke tũhoe. Na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda. No gũkinyia report yenye imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Mimi sina jambo lingine ninalolitaka. Hata kama mtaungana, muita watumishi wa Mungu, wale unaojua uko karibu kuwafikia, muwafikia wale wanaoomba Mungu kwa ukweli na haki. Sio wale watakaosimama pale wakitafuta umaarufu, sio wale watakaosimama wakiwa na hidden agendas, but they will be there because of our nation. Tafadhali nawaomba na ninawasihi tuungane. Na mwaga gwĩka ũguo nĩ mũkarĩra, nĩ mũkoiga mutakapokataa kusikia hii, mutalia na mutasema ya kwamba kuna mama alisha akisema tuombe, na wakati wa mutapata mahali pa kuombea, mutire handu mukona hagukinyithia ikinya ũguo mũhoe inyuĩ. Hamutapata mahali pa kukutana pamoja, kila mtu atakuwa akilia akiwa kona yake. Hamtapata nafasi ya kuungana pamoja, musimame. Mutigakorwo mwĩ handũ ũguo mũngĩkunga mũhoe. Mwaga kũrũgama mũhoe thaa ici, nĩ mũkoria narĩ korwo nĩ twaiguire, narĩ korwo nĩ twaiguire tũrũgame tũhoe. Hata mtakuwa mkitamani kuwa viongozi, mtatamani kuwa raia, mtatembea kama mumejificha. I declare that mtatembea kama mumejificha. Msiposikia, msiposikia, mtahama mpaka nyumba zenu, mtakaa kama waizi katika in your nation, because mtakuwa mkitafuta mahali pa kujificha, na mkijificha mtajimebi mjificha pamoja na familia zenu. Nĩgũgũthũka gũkũ mwaga kũigua andũ a Ngai. Ndamũthaitha, niĩ ndamwĩra ũrĩa ndĩraigua ngĩrwo nĩ Ngai, na mimi sitaulizwa swali, maana mimi nimefikisha ujumbe. Mimi nimefikisha ujumbe. Mimi nimefikisha ujumbe. Na mkumbuke leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 26 mwezi wa 8 2025. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 8 2025. Msiposikia hii date, mtakuwa mkiikumbuka, munauliza heri ingekuwa inarudishwa nyuma. Mungu awabariki.